Taarifa kutoka shirika la reli Tanzania TRC ambayo imebainisha kwamba inaomba radhi kufuatia hitilafu ya umeme iliyojitokeza kati ya stesheni ya Kilosa na Kidete na kusababisha treni ya reli ya kiwango cha kimataifa SGR iliyokuwa inasafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma kusimama kwa muda wa saa 2 siku ya tarehe 30 Julai ya mwaka 2024. Katika taarifa hiyo iliyotolewa Julai 31 mwaka 2024 na shirika hilo, imebainisha kwamba taarifa za awali zinaonyesha kuwa hitilafu za aina hiyo husababishwa na wanyama aina ya ngedere ama ndege bundi wanapogusa nyaya za umeme zilizotandazwa juu ya reli. Hitilafu ilisababisha umeme kukatika kituo cha kupoza umeme nambari 7 Godegode, ambapo kitaalamu inajulikana kama Instantaneous Overcurrent Protection Trip majira ya saa 4 na dakika 20 usiku. Mafundi wa TRC walifanikiwa kutatua changamoto na kurejesha umeme saa 6:30 usiku na treni kuendelea na safari kuelekea Dodoma na kuwasili Dodoma majira ya saa 7 na dakika 57 usiku. Katika taarifa hiyo, shirika limebainisha kwamba shirika la reli Tanzania linaomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa kitengo cha uhusiano Jamila Mbaruku Julai 31 ya mwaka 2024. Mimi natumika hapa na hizi ni ripoti zaidi, na hii inakuja ikiwa kuna video kadha wa kadha zimeanza kusambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha watu wakishtushwa na taarifa wakati ikitolewa juu ya treni hiyo kushindwa kuendelea na safari kutokana na hitilafu ya umeme.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love.